Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Kismaty TV ambayo unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV. Kule Instagram unatupata vile vile kama Kismaty TV. Na leo ndani ya studio za Kismat tumekuja kutembelewa na kijana, atakuja kutuambia yeye ni nani kwenye tasnia ambayo yupo na kwa sababu gani ameweza kufika ndani ya studio za Kismat. Karibu bro.
Naitwa Richard Michael Singo, nimetokea Mwintiri Ikungi Singida, ni kijana mjasiriamali. Kwa leo nikasema kwamba nifike kwenye studio zenu, nina habari nzuri kwa ajili ya Tanzania pamoja na mkoa wetu wa Singida.
Kijana ametuambia kwamba ameweza kufika ndani ya studio kwa sababu ana habari nzuri kwa Tanzania na habari nzuri pia kwa mkoa wa Singida ambao anakuwa anawakilisha. Watu tunakufahamu kama Richard, lakini nje ya Richard wewe ni nani?
Na mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara zangu ndogo ndogo ambazo zinaniingizia kipato. Pia nimeajiriwa katika kampuni ya inaitwa Opportunity Tanzania Limited. Kwa niko pale kama afisa wa mikopo.
Kwa mkoa wa Singida ambao ndio ulipozaliwa na ndio sehemu ambayo unaiwakilisha, una kipi cha kuzungumza juu ya mkoa wa Singida?
Ya kwamba ni kweli kwamba ni mkoa ambao umebarikiwa hapa Tanzania na ukizingatia kwamba kwa mfano mazao mengi kama alizeti na ufugaji wa kuku wa kienyeji unatoka kule. Kwa hiyo ni mkoa ambao tunashukuru Mungu kwa sababu umebarikiwa sana.
Na swala zima la ujasiriamali, ukiwa kama kijana, umeshawahi kuwahimiza vijana wenzio au kuwaelimisha vijana wenzio kuhusiana na swala zima la ujasiriamali? Kwa sababu wengi tunasikia neno ujasiriamali lakini hatujui nini maana halisi ya neno ujasiriamali. Unaweza kutupa maelezo angalau kwa kifupi?
Ya ni kweli mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao wanahimiza vijana kujiwekeza katika masuala ya ujasiriamali, kwa sababu huwezi ukakaa ukategemea ajira hiyo hiyo ndio kwamba itakusaidia katika shughuli zako. Ukiwa mjasiriamali, maana ukawa na biashara zako ndogo ndogo ambazo unazifanya zinakuwa zinakuingizia kipato. Sasa utakuwa una uwezo wa kuweza kufanya vitu vingi mpaka kufanya vitu ambavyo vitagusa jamii ambayo sehemu umetoka.
Kwa upande wako, toka umeanza kuwa mjasiriamali, nadhani kuna mambo mengi sana ambayo umeshawahi kuyafanya. Ni yapi zaidi ambayo umeshawahi kuyafanya katika jamii inayokuzunguka?
Ya, kwanza kabisa nataka ufahamu kwamba katika masuala ya ujasiriamali wangu bado sina muda mrefu na bado sijakuwa vizuri, kwa maana bado sijatangamaa vizuri, lakini kwa kidogo ambacho Mungu amenisaidia ndicho leo ambacho sana sana nimekuja kukisema, kwamba nikisema kwamba nimefanikiwa kwa kiasi fulani, kwa nitakuwa naongea uongo, lakini kwa kile ambacho kidogo Mungu amenibariki ndicho ambacho kimenisukuma mpaka leo kuja kufika hapa na kuja kueleza vijana wenzangu nini ambacho ninakifanya na nini ambacho nimekileta na lengo hasa hasa nini la kufika hapa.
Basi tunaomba utueleze zaidi lengo kubwa lililokufanya ukafika hapa na manufaa gani umeshawahi kuyapata tokea umeanza kufanya ujasiriamali.
Ya, okay, sawa. Kwamba manufaa ambayo nimeweza kuyapata ni kwamba nimeweza kuyamudu maisha yangu, kwamba nimeweza kuendeleza maisha yangu, kupata kile ambacho ninakihitaji kwa wakati. Sasa baada mimi kupata kile ambacho ninakihitaji kwa wakati, sasa naangalia upande wa pili katika jamii, hasa hasa katika sehemu ambayo nimetoka, katika kijiji cha Mwintiri. Tarehe 27 mwezi huu wa tatu mwaka wa 2019 nenda kukabidhi madawati pamoja na meza kwenye shule ambayo nimesomea, shule ya kata inaitwa Mwintiri Secondary School. Ya, ili angalau kumuunga rais mkono, kwa sababu kama unavyojua kwamba sisi katika mkoa wa Singida katika uchaguzi uliopita mwaka 2015 kwamba ndio ulikuwa mkoa wa pili ambao ulimwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Pombe Magufuli kwa kumpa kura nyingi zaidi. Kwa hiyo mimi kama kijana nikaona kwamba kama tulifanya vile katika kumchagua na ameweza kutupa elimu bure, kwa hiyo nikaona sio vibaya Na ili na mimi angalau kile ambacho Mungu amenibariki angalau kuja kurudisha katika jamii. Kwa hiyo nimeamua kutoa madawati hiyo siku tarehe 27 ambayo naenda kuyakabidhi pamoja na meza kwa ajili ya shule yangu ambayo nimetokea.
Umetuambia kwamba kwa sababu umeweza kufanya vyote hivyo kama kutengeneza madawati pamoja na meza katika shule uliopata nafasi ya kusoma na ni shule ya kata. Vile vile unamuunga Rais wa Tanzania, unamuunga mkono kwenye kauli mbiu yake ambayo amesema sasa hivi ni Tanzania ya viwanda. Amesema pia vijana tujitegemee. Lakini wewe kama kijana, ni kipi ambacho kimeweza kukushawishi mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho? Au kuna mtu yoyote ambaye alikwambia unaweza ukafanya hichi na hichi ili kuweza kurudisha malipo kwa shule ambayo ulioisoma?
Ya ukweli ni kwamba mara kwa mara huwa naenda kupumzika huko kijijini, na mara zote huwa naenda kutembelea ndugu na jamaa pamoja na sehemu ambayo nimepitia kama shule ya msingi na sekondari, kwenda kuangalia changamoto ambazo walimu wanapata, changamoto ambazo wanafunzi wanapata, pamoja na kukaa na wanafunzi na kuwaeleza na kuwahimiza kwamba wasome zaidi. Sasa unapokuta hali ambayo sio nzuri, kwa mfano ukuta kwamba wanafunzi wanasomea chini, na wewe angalau Mungu amekubariki unaweza ukatengeneza hata madawati mawili. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimenisukuma zaidi kwamba ninapoenda nyumbani nakuta kwamba hali sio nzuri, kwamba ni kweli tumepewa elimu bure, wanafunzi wanasoma bure, lakini katika kupewa elimu bure, maana wazazi wamehamasika, maana kila mzazi anamwambia mtoto wake nenda shule, nenda shule. Sasa unakuta ufaulu unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa unakuta kwamba kuna watoto wengine wanasoma chini. Kwa kitu ambayo kimenisukuma mimi mwenyewe bila kuambiwa na mtu wala kuhimizwa na mtu, ni kwamba baada ya kukuta mazingira ambayo watoto wanasomea sio salama na wala sio mazuri, basi nikaamua na mimi kutoa kile ambacho Mungu amenibariki kwa ajili yao.
Kwa mwaka 2015 umetuambia mkoa wa Singida ndio ulikuwa mkoa wa pili ambao uliweza kutoa kura nyingi kwa rais wa awamu ya tano. Lakini hivi majuzi tumeona baadhi ya wanachama wakitoka vyama vyao na kwenda vyama vingine, kama alikuwa waziri wa zamani Edward Ngoyai Lowassa ameweza kutoka katika chama chake cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kurudi Chama cha Mapinduzi na kudai kwamba amerudi nyumbani. Wewe alizungumziaje lile swala la wanachama au watu wa siasa kutoka chama moja na kwenda chama kingine?
Ya kwamba ni kweli hata sisi kwenye mkoa wetu pia, ambaye aliwahi kuwa waziri wa maliasili na utalii ndugu Nyalandu aliwahi kutoka CCM akaenda Chadema. Kwa hiyo upo uhuru wa mtu kuhama kwenye chama chake, japokuwa mimi sio mwanasiasa, lakini ninavyoelewa kwamba uhuru kwamba mtu ana uhuru wa kuingia kwenye chama hichi, kwenda kwenye chama kingine. Cha msingi tu labda anafuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa kwenye hizo chama kwa ajili ya kumpokea. Kwa hiyo swala la mtu kuhama kwenye chama hichi kwenda kwenye chama kingine ni swala la kwake yeye mwenyewe binafsi pamoja na maslahi yake. Kwa hiyo mimi ninachoona kwamba hawa wanasiasa kwamba mara nyingi wanakuwa kwamba hawaaminiki. Unaweza ukamwamini katika jambo hili, kumbe kile ambacho anawaza kwenye moyo wake sio kile ambacho anaenda kukifanya.
Na kwa mkoa wa Singida najua kuna baadhi ya walimu pia baadhi ya wazazi katika jamii ambayo inakuzunguka wanatamani kuona kitu ambacho unakaribia kukifanya, kukabidhi madawati pamoja na meza, na pia kuna watu ambao umeshawashirikisha utafanya hicho kitendo ambacho unataka kwenda kukabidhi madawati pamoja na meza. Ni changamoto gani ambazo wewe umekumbana nazo wakati ukitaka kufanya kitu kama hicho?
Ya kwamba ikumbukwe kwamba sio kila mtu anakuwa anapenda kile ambacho anakifanya. Kwa sababu mtu mwingine anasema kwamba je, wewe una nini mpaka utoe? Wewe umejijenga vipi mpaka utoe? Kwa sababu hajui kwamba kauli mbiu ya Mungu kwamba ukitoa na wewe unabarikiwa, kwa sababu Mungu anakuwa anafungua njia katika milango mingi. Wewe huwezi kujua kwamba utafanikiwa katika njia gani. Kwa hiyo sisi kile ambacho Mungu amenibariki ninakitoa, na kweli wapo watu ambaye nimesikia wakiongea wanasema kwamba huyu anatoa madawati, anatoa na meza, anasupport hivi. Je, mbona tujione yeye kitu ambacho amewahi kukifanya ambacho kina tunakiona yeye kafanya hichi hapa.
Lakini mimi nachokiangalia kwamba mimi siangalii kufanikiwa kwangu mimi. Nachoangalia kwamba jamii nyingi, watu wengi, wanafunzi wengi wakisoma wakifaulu vizuri, tutakuwa na jamii kubwa ya watu ambao wamefanikiwa.
Bana, huyo ambaye tulikuwa naye ni kijana mjasiriamali anajiita Richard. Tumesikia mengi ambayo ameweza kuzungumza na vijana, ameweza kuzungumza mengi pia kwa watu ambao wanakuwa wamekata tamaa, wako wanahitaji kuajiriwa tu peke yake. Yapo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Neno lako la mwisho kwa vijana wenzako ambao wataendelea kukutazama, wajifunze nini kwako?
Sana sana nikilenga vijana wa mkoa wetu wa Singida kwamba ninataka kuwahimiza katika swala zima la maendeleo kwamba rais wetu ametupa fursa ya kuwa na viwanda. Amesema kwamba hii nchi yake ni ya viwanda. Kweli tuna uwezo wa kutengeneza aina nyingi sana ya viwanda vidogo vidogo ambao vitatusaidia sisi katika masuala yetu ya kujikimu. Pia nipende kuwakumbusha tarehe 27 mwezi huu ambao naenda kukabidhi yale madawati, watu wajitokeze kwa wingi kuja kuona kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo mimi naomba kwamba waniunge mkono hasa wale vijana wa interior ambao wanaishi mikoani kwamba tunao uhitaji wa madawati, kwa hiyo ninawaomba wafike. Na namna ya kunipata mimi katika mitandao ya kijamii natumia jina hili Richard Michael Singo, utanipata kwenye Facebook na katika mtandao wa Instagram natumia Mr. Church.
Bana, huyu alikuwa ni Mr. Church, amekuambia katika ukurasa wake wa Instagram unaweza kumpata, unaweza kunipata kule Instagram kama Glory Makupa. Akaunti yetu ya ofisi unaweza kutupata Kismaty TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV. Enjoy.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.